Mwenyekiti wa vijana taifa kutoka kanisa la Wabaptisti Tanzania, ndugu yetu Israeli Mwakioe. Habari za mkutano hapa Nairobi?
Njema, ni njema sana, tunamshukuru Mungu, mkutano umeanza vizuri na tunaendelea nao, tuko vizuri na hapa tuko Mombasa, kanisa la Baptist Nyali.
Hapa ni Mombasa, si ndio? Naam, kanisa la Baptisti la Nyali naliona.
Nyali.
Sawa.
Na kwa kuongezea, kanisa Baptist Nyali ndo tungekuwa Tanzania hii iko Mbezi Beach au Masaki. Kwa taarifa ambazo tulipo hapa tulipo maeneo, yani liko Uzunguni.
Unamaanisha nini? Okay,
Yeah.
hapa Mombasa
Amin, hapa Mombasa, yes.
unazungumza na Baptist Media ambao wako hapa katika huu mkutano.
Yeah.
Tunataka kujua wewe pia ni mwenyekiti wa vijana wa klasta hii ya Kenya na Tanzania na umekuja kwenye huu mkutano ni kwa nini
Okay, nimekuja kwenye huu mkutano. Kwanza nizungumze kwa nafasi ya mwenyekiti wa vijana Kenya na Tanzania. Tunataka tutengeneze umoja ambao umoja huu ndio kiu kubwa ya mwenyekiti wetu wa umoja wa cluster, kwamba vijana walioko Kenya na vijana walioko Tanzania tuwe kitu kimoja. Inaitwa power unit ndio power. Tunataka tuwe kitu kimoja kwa sababu kuna namna ambavyo tuweze kubadilishana fursa. Kuna fursa ziko Kenya, vijana walioko Tanzania wafaidike. Kuna fursa zilizoko Tanzania, vijana walioko Kenya wafaidike. Sambamba na hilo pia, kwenye hii idara ya vijana ndio idara muhimu, kama tunasema inaweza kuwa ndio muhimili wa kanisa. Idara ya vijana ni kubwa mno na ni muhimili wa kanisa. Idara ya vijana inalea wanawake, wachungaji wa baadaye, inalea wachungaji wa baadaye. Kwa idara hii ni muhimu pia sana kwa hii moja.
vijana wa Tanzania wanafahamiana na vijana wa Kenya kweli
Ndio lengo la kuja kuunganisha. Tumekuja mimi hapa, nimekuja na mwenyekiti wa kamati ya fedha idara ya vijana anaitwa Marisawa Kachunga. Lengo hapa tuje tulete kuunganisha sasa, tufanye organization connection ya watu wa vijana wa Tanzania na vijana walioko hapa Kenya.
wa Baptisti?
Baptist Kanisa.
Unaonaje mwitikio lakini wa vijana, mwitikio wa vijana wa Kenya na mwitikio wa vijana wa Tanzania kwa utafiti wako?
Mwitikio sio mzuri sana. Kwa taarifa ninazopata hapa kwamba vijana wa Kenya leo ni siku ya kazi. I make sure for tomorrow wanaweza kupatikana kwa sababu ni siku sio ya kazi, ni Jumamosi.
Hawapatikani.
Kwa kesho wanaweza wakapatikana, lakini mwitikio sio sana, na wapo hapa ni wachungaji tunaona na wanawake ndio wanapatikana hapa.
Nakushukuru sana mwenyekiti, tunakutakia kila la heri unaporejea nchini Tanzania.
Asante, Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki katika juhudi zako za kuwajenga na kuwasaidia vijana wa kanisa la Baptisti. Kutoka hapa Nyali jijini Mombasa, Baptist Media.
Amen.